Kwenye maisha kuna kitu kinaitwa bond, na ni kitu ambacho kiuhalisia mtu huwezi kukipuuza. Na wanasema bondi nzuri ni ile ambayo huwa inakuja automatically, yani haijaandaliwa, haijatarajiwa, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba watu unawakuta tayari wamesha bond, yani ni watu ambao wanaelewana na wanaendana katika vitu vingi sana. Lakini watu hawa wanapogeuka kuwa familia, kuwaachanisha ama kuvunja ule umoja inakuwa ni vigumu sana. Jana tu hapa nimetoka kuelezea juu ya ndugu hawa wawili, marafiki hawa wawili, lakini business partners hawa wawili ambao wamepitia misukosuko mingi, lakini pia wamepitia mishale mingi, wamepitia changamoto nyingi, bado wao wakasimama kama familia. Nadhani ile bondi yao inazidi kuwa kubwa zaidi na yenye manufaa kwa hiki ambacho kinaendelea sasa. Hata wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV utaamini kile ambacho mimi huwa nakuambia kwamba Mwenyezi Mungu akiandika hakuna ufutio wa namna yoyote ile duniani una uwezo wa kufuta. Hakuna mwanadamu awaye yeyote yule mwenye uwezo wa kubadilisha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiandika. Jembe ni Jembe, boss wa Konde Music Worldwide, lakini pia ni daktari huyu, pamoja na Harmonize msanii na CEO wa Konde Music Worldwide, wamezidi kuonyesha kwamba umoja wao hauwezi kuisha leo wala kesho, na kamwe hauwezi kuisha karibuni. Harmonize alishare video inaonyesha maburungutu ya pesa manne mazito, na kwenye caption aliandika, "Thanks big boss, Jembe ni Jembe, now at least I can swim peacefully." Kwamba asante boss, Jembe ni Jembe, sasa angalau nina uwezo wa kuogelea kwa amani. Ukiangalia maburungutu ya pesa si pesa kidogo, ni pesa iliyoshiba kabisa. Lakini akarekodi video nyingine ambayo aliandika akasema, huwezi, anasema usicheze na Jembe ni Jembe, Jembe ni Jembe atakung'ata wewe, litakulima jembe. Lakini pia akashare video nyingine ambayo akiwa ndani ya gari yake ana pesa nyingi kabisa kwenye siti ya mbele na kuandika "Money will never leave you alone but woman can go." Anasema away more better, it is better sitting with some people in your car sitting with money. Anasema ladies, I'm single again. Hii anamaanisha kwamba pesa zinaziwezi kukuacha kama utaamua kuishi nazo, na anasema ni vema zaidi ama ni bora zaidi kukaa na maburungutu hayo ya pesa kwenye kiti cha mbele cha gari yako kuliko kukaa na mwanamke, kwa sababu yeye yuko single tena. Na ukiangalia hizi pesa ni zile zile ambazo bosi wake ama rafiki yake Jembe ni Jembe amempatia. So kila alichokuwa nakizungumza kwamba huwezi ukacheza na Jembe ni Jembe, nadhani ndicho kimekuja kumaanishwa zaidi kwa hii amount of money ambayo ameionyesha, ameiweka hapa. Ni pesa ndefu kabisa ambayo yawezekana kila mmoja wetu anatamani kuwa nayo. Speaking of Harmonize nowadays, recently amekuwa akishare status tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi ni ile kuwaonyesha ama kudhihirisha watu ni kwa kiasi gani maisha yake yeye pamoja na Jembe ni Jembe ambaye kwa namna moja ama nyingine ni partner wake katika biashara, lakini yeye anasema ni kaka yake vile vile, ni rafiki yake wa muda mrefu, mtu ambaye wanaelewana, ambaye anasema haikuwa rahisi kwa wao kukaa pamoja kwa muda mrefu kiasi hicho bila kugombana. Miaka 4 imekuwa ni miaka mingi sana. So Jembe ni Jembe, nadhani hii pia itaendelea kuwazima midomo wale ambao walikuwa wanafikiria ama wanahisi kwamba kuna siku Jembe ni Jembe na Harmonize watatengana. Nadhani hii ni kitu ambacho kiuhalisia kinaenda kuwapa somo zaidi kwamba ni vigumu sana kuwatenganisha saizi Harmonize na Jembe ni Jembe. Harmonize amekuwa ni moja kati ya watu ambao amekuwa karibu sana na Jembe ni Jembe na maisha yao mengi wamekuwa wakishare pamoja. Kitu pekee ama kitu kikubwa zaidi, yawezekana vikawa vingi, ila ninachokipenda zaidi kwa Jembe ni Jembe ni miongoni mwa vijana ama wanaume ambao hawana show off. Lakini pia haijalishi anasemwa vipi, ni mtu ambaye huwa ajibu shit.
Yani hajawahi kujibu mambo yoyote ya kipuuzi ama mambo yoyote mabaya maovu yanayosemwa kwa ajili yake. Sana sana yeye utaona ni vitendo tu. Walisema amewachana na Harmonize, hakuna kinachoendelea kati yao, lakini baadaye tulichokuja kukishuhudia ni kazi zikiendelea kutoka wakiwa pamoja, wakiendelea kushirikiana na mambo kadha wa kadha. Hiyo ni kitu nzuri sana kwa kila mmoja wetu, kwa sababu ukisema ujibu kila neno linalosemwa na watu huwezi kufika popote, na inaweza ikawa ni ngumu zaidi kwa wewe kumove ama kupiga hatua zingine. Na saizi anashare na sisi Jembe ni Jembe kwamba kuna shows tofauti tofauti za kipekee na za ajabu zaidi ambazo Harmonize anakuja kuzifanya. Wakenya ameshatoa ahadi kwamba anatarajia kurudi tena yeye pamoja na Harmonize, Chopa, DJ7, Mudi Mnyama kurudi tena Kenya kwa ajili ya show nyingine. Kwa kama ulikuwa unasubiri kuona Harmonize na Jembe ni Jembe wanatengana, vuta kiti ukae, kwa sababu bondi yao inazidi kuwa strong siku hadi siku. Kuna watu wanajiuliza kwamba Jembe ni Jembe yuko karibu zaidi na Harmonize kuliko hata Ibra. Let me tell you something. Kitu kilichopo kwa Jembe ni Jembe ni Konde Gang, Konde Music Worldwide. Hivyo anaonekana yuko karibu sana na Harmonize kwa sababu ndiye CEO wa Konde Gang, lakini haimaanishi walioko Konde Gang Jembe ni Jembe hawajali. Nimewahi kushuhudia kikao chao kimoja hivi ambacho hakikuwa officially na hawakuruhusu kikao kile kirekodiwe. By the way, kuna kauli moja ambayo anaizungumzaga Jembe, anasema yeye kwake, kwa upande wake Konde Gang sio tu recording label, isipokuwa kwa upande wake yeye Konde Gang ni familia. So kitu chochote ambacho kinakaa kwenye familia kuondoka, unajua bond ya family kuondoka kirahisi ni vigumu kidogo. Fikiria tu katika hali ya kawaida, wewe katika familia yenu mtagombana, mtakwazana, mtapishana kwa mambo mengi sana, lakini hakuna kitu kigumu kama kuisambaratisha familia. Labda waamue wanafamilia wenyewe, lakini watu kutoka nje wataisambaratisha, lakini mwisho wa siku ile bond ya familia bado itarudi pamoja tu siku moja. So kikubwa ambacho binafsi naendelea kukipenda na kukifurahia ni kuona kwamba wasanii wanaendelea kufurahi, wanaendelea kuenjoy maisha yao, lakini pia ile amani ambayo huenda ilikuwa inatafutwa na wengi walikuwa wanaiomba izidi kuwepo muda mrefu inazidi kuonekana. Harmonize anashare mapesa kama ulivyoyaona, na anamtagi kabisa mtu ambaye amempatia hizo pesa, akiandika kabisa usicheze na Jembe ni Jembe litakulima, cheza na Jembe ni Jembe wewe, na stuff kama hizo. So nini maoni yangu ndugu mpenzi mtazamaji kwa namna ambavyo maisha ya Jembe ni Jembe yamekuwa yakiendelea, lakini pia namna ambavyo Harmonize amekuwa akiishi na kaka yake Jembe ni Jembe? Niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo, na una kipi cha kumwambia Jembe ni Jembe? Je, apunguze kugawa pesa kama wengine wanavyosema, atakuja kumliza Harmonize siku moja, au aamini zaidi katika upendo wao wawili na bondi yao? Acha comment na mitajibu moja kwa moja bana. Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Share na ndugu jamaa na rafiki, usahau subscribe na turn on notification kwa kugusa alama ya kengele itakayokujia. Instagram, Facebook natumia jina la Hatua TV. Ciao.